Okay, hello guys. Welcome again to my YouTube channel. I hope mko wazima. Na sisi hapa tuko wazima na tunaendelea vizuri. Mungu ametulinda, ametuweka, and that's why tunasema ni asante kwake. Na kwa wale ambao wanatutazama na kutupa masikio yao, tunasema ni asante na tunaomba kabisa kabisa muweze kusubscribe, like and also comment as well. Leo ni siku njema na niko na mwenzangu hapa. Naomba aweze kujitambulisha kwa sababu najua kuna wale ambao hawamjui. Hata mimi nilipata kumjua jana na ninajua kuna wale pia hawamjui. Naomba aweze kujitambulisha kusudi tuweze kuendelea, aniambie ni nini ameniitia siku hii ya leo.
Mi naitwa Winnie kwa wenye hawajanijua bado. So, yes, nilikuwa nimeita Joyce tuongee 1 2 3 and naona amefika na nashukuru sana.
Asante sana Winnie. Naona leo mambo si mbaya sana though siwezi jua. Unajua huwezi kuwa umekasirika sana kila wakati. Kuna wakati mwingine unaweza cheka, lakini ni ile tu kicheko tu ya hapa hapa juu juu. Kwa kweli siku yako iko aje by the way? Siku ya leo iko namna gani? Au umeamkaje?
Sitasema nilikuwa nimeamka vizuri, ikaharibika all of a sudden.
Wa? Ati ikaharibika. What's up? What's up, Winnie?
So, sijui hata nitaanza wapi.
Anzia tu popote na tutasaidiana. Sawa sawa. Usikuwe na shaka. Niko hapa kwa ajili yako. Na usiogope. Ujipatie tu nguvu uweze kunielezea kwa sababu uliniita na unataka kunielezea 1 2 3. So, siku iko aje?
Sitasema iko sawa, lakini kiafya niko sawa. Lakini on the other side siko sawa.
Ni nini imefanyika leo?
So leo mi nilikuwa nimeitiwa kibarua niende si nilikwambia jana mi nafanyanga vibarua, nafua nguo, nikipata ingine hata kazi ya kufua nafanya tu. So leo nilikuwa nimetoka at least nikatafute kibarua. Kuna mama fulani alikuwa ameniita. So venye mi nimeenda nikapata huyo mama ashaita mtu mwingine juu nilikuwa nimechelewa kupeleka watoto shule. So mi nikasema acha nirudi nyumbani, venye nimerudi nyumbani nikapata kufuli imeongezewa ingine zimekuwa mbili.
Ngoja kidogo. Wakati umeingia kwenye ploti, umekuja tu direct ukapata kuna kufuli kwa mlango na ni nani alikuwa ameweka kufuli? Yaani ulipata, umekuja tu hivyo ukapata kufuli?
Kaa venye nilikuambia jana, niko na like two, hii ndiyo mwezi wa tatu sasa sijalipa rent na you can see I guess, hii ni mwezi ingine imeanza ama iko leo ni tarehe ngapi?
Hata imeendelea, leo imeendelea kwa sababu tuko kama si 12 ni 13th.
Basi hii tumeanza sasa ni mwezi ingine sasa sijalipa nyumba. So agent alikuwa amenipea warning. Nikamwambia tu unajua mtu hata kama huna hopes unajipea hopes tu. Unamwambia utapata pesa by next week, hivo hivo, akanielewa, akanielewa. But sasa ni kaa amefika mwisho, so unaona hata wengine wamerushiwa vitu zao nje.
Hebu nikuulize, wakati uliingia ulipata agent ama ulipata namna gani?
Nilipata ni auntie yangu by the way.
Ah, usiseme ni anti yako. Huyu agent ni anti yako. Ploti ni landlord, ni landlady ama hata hujui, unajua tu agent.
Okay, before tuhamie huku, tulikuwa tunaishi place ingine na kuna time mzee alikuwa analipa rent, sometimes halipi, so tulikuwa tunahangaika tu, so nikaongelesha auntie yangu juu alikuwa ameniambia anafanya hizi makazi za agents. So akaniambia kuna plot fulani, ye ni agent huko, anaweza Kuna vacant naeza ingia. Na kama kuna niko na shida kama hizo za finances hivo, anaweza nielewanga sometimes. So sahii ni kama amechoka juu, hata baba watoto unajua ever since aanze kupata pesa sasa. Akaanza madharau, akaanza kumwambia hizo nyumba zake ni single room. Akaanza madharau tu, so I guess that's why pia amejam, amefika mwisho. Akaona tu anifungie nyumba, sielewi.
Enyewe hiyo ni mbaya. Kama mume wako wakati alianza kupata pesa, alianza madharau, akaanza kiburi. Hapo wenyewe siwezi unga mkono, na hata yeye ni mtu. Huyu agent ni anti yako, ni mtu pia, na ninajua ako na feelings. Najua alikuwa wakati uko chini, najua alikuwa anakusikiza, si ndio?
Ni ukweli. Mi hata sometimes by the way, juu si rahisi upate mtu amekuelewa mwezi wa kwanza, wa pili, huu ni wa tatu sasa, it's not easy.
Yeah.
Na unajua sahii venye, pia niko sure pia landlord mahali anampeleka mbio. So, siezi mchukulia makosa but naona tu heri angenielewa tena kidogo tu maybe God atafungua njia.
Enyewe hata kama ni mimi, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na nyumba ni zangu, hapo ingekuwa mambo baya. Kwa sababu kukuwa agent si rahisi. Lazima pesa za wenyewe zifanye nini? Zifikie wenye nyumba. So, mimi hapo kuna kibarua. Kwa sababu kama ni miezi 3, 2 tayari umekaa. Sasa hii ni watatu. Hapo sio kibarua kidogo. Mimi sitakwambia ati hii kibarua ni ndogo. Hapa kuna kibarua. Kwa sababu huyu agent ndiye aweze kuja kukufungulia hii nyumba. Itabidi sijui tutaomba sana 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 na tujaribu kujua ni nini tutakavyofanya kusudi roho yake kwanza itulie. Najua sahi ako mahali pabaya sana. Kwa hivyo hata hukumpata.
Agent? Hapana, nilimpata by the way, alikuwa anapiga makelele. Pia mi nikajaribu kumuongelesha juu actually si mi peke yangu nilikuwa namuongelesha. Tuko like three people hatujalipa rent kwa hii plot.
Ndio maana nimeona vyombo vya watu viko huku hapa nje.
So nilikuwa na wish tu, ndio maana nimechukua simu nikakupigia nikasema hebu niite Joyce at least anaweza muongelesha. Juu nilikuwa nimempea story yangu kidogo, at least anaweza jieka kwa kiatu yangu amuongeleshe anielewe. Maybe who knows, maybe tomorrow will be better.
Yes, hakuna mwenye anajua kuhusu kesho. Viewers, mambo imechemka hapa. Huyu mwanadada wetu tayari, okay, hajafukuzwa. Vyombo vyake vyote viko ndani ya nyumba. Ni ile tu ameingia akapata agent ambaye ni mwanadada. Ako na kelele nyingi sana, alikuwa anapigia watu makelele kwa sababu ni watu watatu. Umesema ni watatu?
Eh, tuko watatu wenye hawajalipa sasa.
Ni watatu wenye hawajalipa nyumba na huyu ni mmoja wao na hajafukuzwa. Ile kitu tu imefanyika, yeye ameongezewa kufuli ingine kusudi asiingie kwenye ile nyumba. Lakini wale wengine kwa sababu milango yao ilikuwa wazi, ndio vitu vimeweza kuondolewa nje. So hao hawawezi wakalala ndani. Hata huyu pia kama si hatutaweza kuongelesha huyo agent vizuri, hata yeye kusema ukweli hatakuwa na mahali pa kulala, na mliona kweli kabisa ako na mtoto mchanga less than a year. Na sasa hebu nikuulize, huyu anti yako umesema ni anti yako. Unaweza kuwa na namba yake kwa sababu pengine unaona kwa sasa, kwa sababu kuna mambo mawili. Uliniambia jana unataka niongeleshe mume wako, si ni kweli? Na kwa saa hii jambo ambalo limefanyika, siwezi tangulia kutafuta bwanako na wewe tayari uko nje. Hizo ni vitu viwili tofauti, na kitu ambacho mimi mwenyewe naweza fanya kama Joyce kwa sasa, labda niongeleshe huyu agent wako, labda niongeleshe huyu agent. Unaonaje nikimuongelesha ama unaonaje?
Mi naona iko better ukimuongelesha. At least maybe we anaweza kusikiza. Juu mi hata kama nimejaribu kujitetea, yes. Pia mi at some point namuelewa, amenielewa sana. Na Whereas mahali kuna mtu pia anamletea kiburi, anamwambia hizo zako si nyumba, sijui nini nini, juu yeye amefanya nini, amepata pesa. Saa mi simchukulii makosa, lakini jaribu tu muongeleshe at least. Maybe atakusikiza.
Alafu jana ulikuwa na mtoto. Huu mtoto umemwacha wapi? Kwa sababu nimekupata peke yako, though hawa wengine wameondoka au majirani zako wengine. Mtoto wako wapi? Ama umemficha wapi? Ama yuko wapi?
Sijamficha. Unajua nikienda kutafuta kibarua, Joyce, as for now, hata si now. Ukibeba mtoto ukienda kutafuta hizi kazi, hautapata. So you have to utafute mahali umuache, hata kama hatataka ama ni venye tu inabidi tu. So mi kuna mama fulani rafiki yangu, anaelewa venye situation iko. Nilimwachia mtoto akaniambia atakaa naye for like 2 to 3 hours. Juu hata ingekuwa niko na do ya daycare ningempeleka, but huyo mama alinielewa, so nilimwacha huko.
We, viewers, kumbe ukienda kutafuta kazi ukiwa na mtoto kwa mgongo pia ni kazi ngumu, huwezi pata kazi. Kwa sababu hata mimi naona enyewe kama mtu anataka kukupatia kazi ya kufua nguo, akiangalia aone uko na mtoto, ataona utaosha vibaya, utaanza kushughulikia mtoto wako, so hata kupea kazi. That's why unatafuta mahali unamficha, ndio unaenda ukiwa hivyo. Na hiyo ni mzuri. Hiyo by the way imekusaidia sana. Na wenye wanapeana kazi wakati mwingine msiwe mnaangalia hivyo. Najua kuna wale ambao wanatutazama na maybe we ni mmoja wao wa kupeana vibarua. Wakati mwingine mnaangalia tu. Kwa sababu mtu haezi kuwa na pesa ya kupeana kwa daycare na umeenda kutafuta tu hiyo pesa kidogo. Wakati mwingine it's hard. It's hard. Na hii maisha tuko nayo saa hii mambo ni ngumu sana. So mi nilikuwa naomba kama utakubali niongeleshe huyu auntie yako.
Ningefurahi sana ukimuongelesha, anivumilie kidogo tu. I'm sure njia zitafunguka in one way or another.
Okay viewers, amekubali niongee na huyu agent. Nataka kuona vile tutapelekana. Sijui kama sijui itakuwa aje. Sijui itakuwa aje. Wacha tuone vile itakuwa. Nichukue hii namba ya huyu nani mwanadada, nione kama tutaweza kuelewana. Sawa sawa. Namba. Lakini ni mzuri kama amekuvumilia hiyo muda yote.